Jamani, mipango yetu tuliyoipanga inatakiwa itekelezwe haraka iwezekanavyo, kwa sababu tukizidi kuchelewa himaya yetu inazidi kupata matatizo. Nadhani mnajua hali halisi ya himaya hii. Njia, nadhani na mwenyewe mjionea. Si eti?
Ndiyo Maguta, hii hali mimi nimejionea. Sasa Maguta, hii mipango inatakiwa ifanyike haraka haraka iwezekanavyo. Tukisema tuchelewe chelewe, Mwakilenge akituwahi, ndugu yangu, tutakwenda na maji. Na mimi siko tayari kwenda na maji, ila nachotaka kwanza hadi himaya iwe mikononi kwa wana himaya. Hata nikifa Mwenyezi Mungu atanipa thawabu yangu. Himaya kuwa huru. Maana himaya ina watoto, ina wakubwa, ina wazee. Tutaweka wapi? Maguta, tunamwona mwenzangu Mboje hapa ana mawazo sana. Labda tumuulize ana mawazo gani.
Mboje, hivi uona mawazo gani? Una wazo gani? Kwa sababu labda hatukushirikishi, una mawazo mazuri, naomba utuambie mawazo yako. Tufanyaje?
Maguta, Njia, katika huu mpango mke wangu anajua kila kitu na ameshaniambia nikiendelea na huu mpango mimi na yeye tuachane. Ndio jambo ambalo nimekaa hapa muda mrefu nafikiria nawezaje kuipambania himaya yangu ingali nyumbani kuna mgogoro kati yangu mimi na mke wangu.
Iko mbona kishaanza kuwa kipingamizi kikubwa sana. Bwana Njia, Mboje, mimi na nahisi ni mdogo wangu aliyotangaza hayo mambo, kwa sababu mdogo wangu ana tabia za kimbea mbea sana katika himaya hii, na mpango huu nilimgusia kidogo ili mradi naye ajue, kwa sababu yeye naye ni kijana wa himaya hii. Ila mimi naomba niwaombe msamaha kwa mipango yetu kutoka, naomba mnisamehe sana.
Maguta, Mboje, nisikize ndugu zangu kwa makini. Swala la umbea ni swala dogo sana, sio swala kuumiza nalo akili. Mipango ya huyo tumwambie tu ya kwamba sisi hiyo mipango tumeshaachana nayo. Kwa hiyo Bwana Mboje, nataka nikushauri. Kipindi unasema upiganie nyumba, unaiacha himaya teketea, hakuna amani hata siku moja, na hiyo ndoa hutokuifurahia. Ina maana tumeshaambiwa tutembee mmoja mmoja, mwisho wa siku tutaambiwa tulale mmoja mmoja. Wewe unadhani hiyo ndoa ina furaha kusipopigania himaya yako? Mboje, funguka akili, hiyo ni mwanamke. Pigania himaya yako kwanza, yeye atafuata. Tunapewa mifano ya kwamba hivi mimi ikifa nina mwanamke wangu, yeye ataolewa tayari, mimi niko mbele za haki. Unadhani atazuilika asiolewe? Iko kitu hakiwezekani. Mboje, tupambanie himaya yetu. Nyamtungo ipo sehemu mbaya, tupambanie. Bwana Maguta, mshauri ndugu yetu ili tufikie malengo.
Mboje, mimi nataka nikushauri kitu kimoja tu. Pambania himaya yako na mwanamke atafuata. Himaya ikishakuwa huru, mwanamke naye atakuwa na uhuru wa kuwa na wewe. Ila himaya ikishabanwa, penzi lenu halitodumu. Nakushauri hicho kitu. Hicho kitu kimoja tu ukinisikia kitakusaidia sana. Mimi hicho tu changu. Sawa sawa?
Mimi nimeelewa. Pia ndugu yetu ameshaelewa, lakini ataenda akajifikirie. Unajua jambo la ndoa si jepesi. Bwana wewe kajifikirie. Angalia njia ilikuwa sahihi iko wapi, ili tupite wote pamoja. Tusije tukaweka utengano. Utengano ni udhaifu, umoja ni nguvu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu jamani, hapa tulipo sio sehemu sahihi sana kwetu. Tunaweza tukatoka hapa.
Sawa.
Mwezi Kombozi Imama Tum.
Makwe.
Nyamtungo.
Tufa. Naona saizi mambo yako yapo vizuri kabisa. Sasa huko ulikuwa unatoka wapi tena?
Nimetoka kuna miguu.
Ah, sio mbaya, maana hata mimi nilikuwa nakuja huku mtoni kidogo kujisafisha safisha. Lakini tuachane na hayo. Kila mtu ambaye nikikutana naye nikiona huyu sijampa taarifa moto moto, lazima nimpatie. Sasa wewe sijakupatia. Hivi umepata taarifa kuwa Maguta, Njia na Mboji wamepanga mpango wa kulivuka lile daraja ili kwenda himaya ya pili?
Hivi hilo jambo ulilolisema ni la kweli?
Sasa unafikiri mimi nakudanganya? Yaani hili jambo ni la kweli kabisa, na tena aliyeniambia ni Maguta mwenyewe. Alafu sasa amesema nisimwambie mwana himaya mwingine yoyote. Sijui unanielewa? Na nimekwambia wewe kwa sababu sitaki mimi na wewe urafiki wetu uvurugike. Na usije ukamwambia mwana himaya mwingine yoyote, nitakuwa sikuletei tena taarifa nyingine.
Sawa, nimekuelewa. Lakini acha umbea. Kwa nini nimekuuliza?
Jamani, sasa mimi umbea yangu nini hapa? Akati mimi siletegi umbea, mimi naambiaga tu watu taarifa. Mimi mbona sijasema umbea hapa jamani? Ah. Sema sio mbaya. Acha tu mimi nikanawe zangu huko, wewe nenda na safari zako. Ngoja tu mimi nikaendelee zangu na miguu huko, wewe nenda tu na safari zako. Yaani huyu hakuna siku ambayo nimekutana naye nimempa taarifa hajanifyonza wala hajanipiga singi. Leo tu hapa nashangaa hajanipiga singi lakini kanifyonza. Huyu. Vumilie tu hivi hivi.
Nyamkumba, Kizuka.
Naam mkuu.
Naam mkuu.
Kwa hiyo nyinyi ndio mnajifanya mna huruma sana, si ndio? Hmm? Niliwaambia nini? Nyamkumba, Kizuka, niliwaambia nini? Hmm? Sasa nyinyi leo mna adhabu kali, huruma zimewaponza. Mchawi gani anakuwa na huruma? Hmm? Nyamkumba, mchawi gani anakuwa na huruma? Naomba mjiandae na adhabu. Tena nitawapa adhabu kali ili mpate fundisho. Mnapokutana na hawa wajinga wajinga huku, muweze kuwashika kwenye mikono yenu na muwarejeshe hapa. Sasa nyinyi huruma leo zimewaponza, mjiandae na adhabu. Potea! Potea!
Hivi Kionde, hizo tabia utaziacha lini? Eh? Hizo tabia utaziacha lini?
Kwa sababu Kionde, umeshatoa siri zangu nyingi sana. Jambo la kwanza ulilitoa, umetoa kuwa mimi na wewe tulikuwa tunataka kuvuka lile daraja, na ukazidisha maneno, ukawaambia watu kuwa mimi nilikimbia, wewe umebakia. Sasa mdogo wangu, hizo tabia naomba uziache. Umeshaharibu mipango yetu, umeshakwamisha mipango yetu. Kionde, una jipi la kulijibu hapa? Una jipi la kulijibu eh?
Yaani kaka, kweli watu wa kwenye hii himaya hata hawanipendi. Maana mimi saizi hayo mambo si hata pigo zangu, lakini wao bado wanazidi tu kunisambazia kama mimi ndo nimewaambia. Lakini kaka, hata sijasema kwa watu.
Yaani bado mpaka unaongea na mimi unafanya unaonyesha ishara za wanawake. Mdogo wangu, acha hizo pigo, acha hizo tabia za kuwa kama mtoto wa kike, ziache. Mbona uelewi wewe? Wewe utabadilika lini? Eh? Cheki. Unaniuzi.
Basi kaka nisamehe. Yaani watu wa himaya wa Mbeya. Yaani watu usiwape kitu kidogo tu wanaanza kusambaza. Yaani kama hawana makolomeo hivi. Angalia sasa mpaka ameniharibia mimi na kaka yangu. Ah. Sasa sijui niende huku, sijui huku. Ngoja kwanza niende huku.
Sasa Tufa, tangu mimi niumwe umekuja kuniona mara moja tu na ukuja tena. Sababu nini kinakufanya wewe kusikuja kuniona tena mwenzio mtu wako?
Samahani sana Njia. Kipindi nilivyokuwa siji kwako, utawala mpya ulishaingia. Kwa hiyo nisingeweza kuja kwako.
Sawa, mimi utawala mpya huo na ujua. Nilikutana na Maguta na Mboje wakanielekeza kila kitu, hawajanificha chochote. Kwa hiyo kilichokuwa hapa saizi tumeweka mipango miwili tu kati ya mimi Maguta na Mboje, lakini yule shoga shoga tumeweka pembeni, anaweza katoboa siri zetu. Iko kitu tulichopangani sisi ni kuikomboa himaya yetu. Nyamtungo imeingiliwa vibaya, Mwakilenga leo anatutawala sisi Kuondoka kwa chifu imekuwa tatizo. Mnalionaje onaje nyinyi wana himaya wenzangu? Mimi na uchungu sana na himaya yetu. Nyamtungo leo kupotea, kutawala mtu ambaye kwa mabavu, kusipendi, hatuelewelewi tunafanya nini? Inabidi mimi na Maguta Mboje tutaungana jicho kwa jicho, hatutopepesa hata sehemu moja. Tutaangalia Nyamtungo yetu ikae salama salmini. Sina maneno mengi sana, ninaniuma.
Sawa Njia, lakini kuweni makini. Kumbuka mi bado nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia Tufa. Naomba uniamini Tufa. Himaya yetu sasa inaenda kuwa salama salmini.